Angalia hapo mheshimiwa.
Mheshimiwa, hongera. Pengine muda huu wanaTemeke, muda huu wanakuangalia, wamefurahi, umeletwa Temeke kutoka Kisarawe, pengine wanatamani kusikia neno kutoka kwako.
Mimi kwanza nitangulie kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana ambao tuliteuliwa katika serikali ya awamu iliyopita. Ni ukiaminiwa ni jambo kubwa sana. Lakini niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio anatupa nguvu ya kufanya kazi, anatupa maono mbalimbali ambayo tunayafanya kazi. Kikubwa niseme tu kazi iendelee, na wanaTemeke mimi wanipokee, naomba tushirikiane kwa uzuri. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ameshatoa maelekezo mkuu. Vipaumbele vyetu, mapato, kero za wananchi, masuala ya usalama, masuala ya usafi na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Kwa hivyo tushirikiane tu wanaTemeke. Nimefurahi nimerudi jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, hususan wilaya ya Temeke.
Kuna mipango ambayo ulikuwa ukiifanya Kisarawe ikiwemo kampeni ya Tokomeza Zero, lakini hata na harakati za kiutalii pia. Kwa Temeke tutegemee kipi hasa kwa upande wa elimu?
Kwa Temeke ngoja nifike kwanza. Nadhani leo naenda kukabidhi Mheshimiwa Godwin Gondwe naenda kunikabidhi rasmi ofisi, alafu nitaangalia wao wenyewe walikuwa wamejipanga vipi kwenye vipaumbele vyao mbalimbali, kwa sababu sisi unajua kwenye nafasi zetu hizi kiukweli ni tunaongeza tu thamani kwenye mipango ambayo tayari serikali kuu inayo. Kwa hiyo na mimi nitaangalia ni thamani gani nitaweza kuongeza kwenye wilaya yetu ya Temeke. Asanteni sana jamani, tushirikiane.